Ndala umegeuza kichwa kiko chini. Una mawazo ndugu yangu. Au ndio kushinda ndugu yangu.
Ndugu yangu, afadhali hata ndoa ingenishinda.
Ehe.
Nasema afadhali hata ndoa ingenishinda. Na siku hizi tatu za kujua ukweli.
Tatu, tatu. Ukweli nini? Labda ukweli nini? Labda nataka kujua nani anachotaka.
Yaani ndugu yangu, haiwezekani mimi nalala ndani.
Eh.
Sijawa kuku mimi. Au nimekuwa kuku eh?
Namkia.
Sijawa kuku. Lakini nataga mayai matano.
We. Ah, kwema. Wewe utakuisha. Yai la kwanza, la pili, la tatu, la tano. Matano wewe ndugu yangu kweli mzima kweli wewe.
Sasa taratibu.
Taratibu. Eh, na kingine?
Kingine nalala nimevaa boxer. Si unajua taratibu zetu.
Eh.
Unavaa boxer. Lakini cha kushangaza asubuhi kama nimetoka kwenye vigodoro dera hilo. Anacheka.
Labda ulikosea kuvaa bila ukavaa na mke wako. Alafu labda kingine kinakuja. Ulikuwa kweli unaandika godoro kweli.
Sasa huko tunatukanana sasa ndugu yangu.
Ukata maono unaweza pia. Oh, so.
Alafu kingine sasa. Yaani jana si nyumbani unapajua nyumbani. Inawezekana nalala najikuta nipo Kariakoo kati kati. Eh?
Basi huyo mtu anakuforce kufanya biashara kati hutaki. Huyo mtu afe. Afe kabisa.
Sasa mate.
Afe yanatoka wenyewe. Afe kabisa huyo mtu. Baba huko hapa eh? Ah, sasa mbaya wako nani labda?
Nipo.
Labda majirani, labda wale eh?
Yaani hapa nachohisi itakuwa mke wangu
Kwa hiyo ina maana mimi ile barua labda nimekosa kupeka mlango mwingine eh?
kabisa.
Ah, sana unanionea ndugu yangu. Wewe mke wako mchawi mchawi kweli, labda kaanza kujifunza unapoingia kwenye ndoa. Mimi kususika kabisa, mimi unipa masuala ya barua basi akaisha.
Na hata nataka wewe kupeleka peleka barua kwenye nyumba ambazo hata hazifahamiki.
Sasa shahidi, unachukua jukumu gani la mwisho?
Mimi bora nimwache.
Nifuateni.
Shahidi, mke wako. Mimi siendi kule. Wanajua kula nyama. Mimi nyama yangu bwana. Kwenda huko ndugu yangu.
Baba, njoo na ambulance.
Mzigo wako ndugu yangu wewe.